Inaangalia wa kuondoka naye. Yaani sasa tunatazama na hatuna jamaa. Tunatazama. Kwa hiyo Wamali wenzangu, nani tuongezee dua hapa?
Ndio.
Tupo.
Tuongezee dua Wamali hapa.
Nipo.
Ongeza dua.
Kuna Waarabu kidogo.
Naam. Ndio.
Wamali, twende dua ya Mali hiyo.
Dua ya Mali. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya Maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, wajalie Wamali wenzetu waweze kupata ushindi siku ya leo.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, wajalie Wamali wenzetu waweze kutupa furaha siku ya leo.
Amin. Amin.
Tuko na Wamali wengi hapa wa kutoka Mali, Djigui Diarra aweze kufurahi ushindi wa leo wa ndugu zake watu wa Mali, ndugu zetu watu wa Mali.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu tubariki.
Amin. Wamali wote. Hao unavyoona kuna kina Diakite hapa, wapo hapo. Wapo kina Diakite hapa.
Kina Keita.
Au wa South Africa naonekana dua.
Kina Keita wapo hapa.
Tupo hapa kina Keita.
Kimsingi tumeshatangaza rasmi. Roho mbaya yetu ya mwaka huu hatuifichi. Ni dhahiri shahiri. Nyie si mliwahoji hapa wakasema hamna uzalendo mwaka huu?
Moja kwa moja.
Ndo tunaanza sasa. Tulianza na Petro, tunakuja na Stade Malien. Tukitoka hapo tunaenda kuvaa kanzu. Express de Tunis.
Kati ya hao wanne Ali, mnatamani kwenda na nani? Pengine labda muende naye hatua inayofuata.
Kwenye kundi letu sisi wa Tanzania.
Kati ya hao wanne wa Tanzania.
Sasa wewe dua zote hizi tutakwenda na mtu. Sisi wakibaki wote alhamdulillah. Maana nimeona pia zako wanaanza kusema jana. Jamani nyie mpira huu unaweza kufanya mtu kaona kama umepagawa hivi. Tumecheza vizuri sana, yani hawajatuzidi chochote. Sasa sio kuzidi matokeo.
Afya.
Nimemwona Ibwe anaongea, yani hii mechi hajatuzidi chochote kile, wamekuzidi matokeo, wenzako wameondoka na 3, wewe baki na 0. Ujue ilikuwa mpira wetu wa zamani huo. Cheza cheza bwana, mpiga pasi nyingi, mmefungwa. Bwana tume.
Au wao walitegemea wafungwe nyingi sasa.
Kaka nikwambie kitu, safari hii bwana kwenye Champions League kila mtu ambaye na hali yake. Sasa hatuna unafiki. Tulikuwa tunakaa unafiki mwaka huu kila mtu ambaye na hali yake, na sisi tuko Mali leo. Saa 1 hadharani. Shahiri, maswala maisha. Ahadi peni ripoti basi ya mkutano ndugu zangu. Waandishi mlikuwepo, mimi sijaona mkutano. Imekuwaje? Nani hamna mtu ambaye umeenda vizuri mkutano?
Jabi akwambie mkutano umalizikaje?
Umeenda vizuri mkutano. Mara mia kidogo.
Namna ya kufunga tu ndio
Namna ya
Nimesikia neno,
imewachanganya.
kufunga mkutano.
nimesikia mwishoni kwamba waliambiwa tuombeni dua. Wanachama wakafumba macho.
Yeah.
Macho dua ilipopigwa ile amin. Viti vya mbele vyote vyeupe. Asijui Mungu ameondoka na watu wake pale pap, hamna aliyebakia. Kwa hiyo wanachama wamebakia yatima.
Wanashangaa kuna pilau.
Hawajui. Alafu sasa mwishoni baada ya kuitikia viti vyeupe ndo harufu ya pilau imeanza kutoka. Haya mlango ule kule. Haya jamani.
Pilau haliliki.
Oh.
Mtihani sana, mtihani.
Yaani leo ndo nimethibitisha kwamba Yanga hatutaki kujifananisha na timu yote ya Tanzania.
Kabisa kabisa.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Sisi tuko mbali mno.
Kabisa.
Mkutano uliofanyika leo, hata mimi kikao changu cha posa hakikuwa vile.
Cha harusi.
Yes.
Japo tu ndoa yenyewe ndio hivyo, lakini kikao changu cha posa hakikuwa kidogo kina heshima. Tunachoomba hapa sio kwa Yanga, kwa timu zote zinapokwenda kwenye mazingira haya ya nchi za kaskazini, basi kuwe na usalama zaidi wa kulinda wachezaji, kulinda maafisa. Nyie mmeona chupa zikirushwa uwanjani, hamjaona mimi nilivyokuwa napambana kukwepa chupa huku jukwani. Wale Waarabu ni kama wamemshuhudia Jackie Chan akiwa wa karibu, walikuwa wanatupa chupa. Unajua mimi sina kelele, tupa chupa nilikuwa nazikwepa. Ushaona ile movie ya Karate Kid ile? Nilikuwa napiga chupa zinapitia namna hii. Nikawa wenyewe wamenipigia saluti, wamesema pamoja na yote lakini kile chuma.
Na unajua mtoto wa Temeke.
Mimi nimekwepa mawe Temeke, chupa ya maji. Nipiga vipa zikapita, lakini si jambo zuri. Kwa hiyo tumeongea na wale wasimamizi wa mchezo waweze kulifanyia kazi.
Ali, kocha imekuwa ni muda mfupi, lakini mabadiliko yanaonekana ni makubwa sana.
Yes. Sasa huyu sio kocha. Huyu ni sayansi ya mpira. Nyie mmekuwa mkisikia watu wakisema, wachambuzi wakisema kwamba football ni science. Football ni science. Science yenyewe ndo Pedro. Kwa hiyo huyu hahitaji muda mrefu. Anahitaji kuwa kwenye uwanja kuwaona wachezaji na kupanga vitu vyake. Na si ametuambia hata kwenye mahojiano yake. Amesema ndio kwanza kama ni asilimia 25. Naendelea kujenga. Yes, ni asilimia 20. Ana wiki tatu tu hapa. Naendelea kujenga kitu changu.
25% Farabati amekufa.
Nasemaje? Kikishafika 100%. 100%. Haya matatizo mlioyasikia ya afya ya akili
Yataongezeka.
yatakuwa makubwa maradufu.
Kama 25 iko hivi, hamchagui kiwanja. Maana tumeona New Amani, tumeona kule mnacheza kama mko kwenu. Ikifika 100 itakuwaje?
Ndio nimesema Kocha amesema sasa hivi anachokiandaa kama ni asilimia 25. Zikifika 100%, ni muombe waziri wa afya Daktari Mchengerwa, hospitali kama Mirembe zingesogezwa pale Kariakoo Msimbazi ili tusipate shida ya kusafirisha watu. Zikifika 100 tu, matatizo ya afya ya akili maeneo ya Msimbazi yatakuwa mengi sana. Kwa hiyo hospitali ijengwe, basi isiwe kubwa, wachukue gorofa moja, floor moja tu iwekwe pale, wenye matatizo ya afya ya akili kwenye mpira wanaingizwa mule.
Ali
Ah, mna jirani mwehu akapendwa.
Kamwe
Ali
Jirani ashakuwa mwehu.
umesema ulikuwa Kamwe unasema ulikuwa angani.
Na nimeshangaa waandishi, kimsingi nimeshangaa sana. Mmekuja hapa na hamjachukua tahadhari zozote. Hali ni mbaya ndugu zanguni. Kila mmoja atembee na kamba isipungua mita 5 6. Unaweza kukutana na mtu kumbe kashakuwa mwehu hujui.
Ya nini?
Piga kamba, toa taarifa polisi kwamba nimekutana na mtu ana shida ya afya ya akili, nimemtuliza hapa, mje mchukue mtu wenu. Wameshasema kwamba wako wengi. Sasa hii hali kwanza, mkutano umeendaje? Imeniuma sana, niwaambie ukweli leo.
bwana, kwa Ali
Jadu akupe dondoo kidogo.
Jadu, ulienda?
Jadu mpe dondoo.
Kiukweli umeanza mpaka umeisha. Nimeunga ile internet ya angani na yenyewe inaenda slow. Yaani nimeumia kweli yani kuukosa huo mkutano mkubwa leo wa klabu namba 5. Nasikia wamekalia viti kama wapo kwenye kipaimara, ni kweli?
Akupe dondoo tu.
Jasusi kaingia mitini.
Umeenda vizuri mkutano? Ah, basi sawa. Mbona mnaguna?
Jasusi kaingia mitini.
Muulize umeishaje?
Hebu tuzime taa kwanza tuombe.
Kizinga huyo aliangalia kwenye TV.
Ah, mimi nasema hivi.
Uliangalia mpe dondoo.
Imefanyika dua kwa ajili ya kumtorosha mwenyekiti.
Tuombe dua. Tuombe dua.
Wakaambiwa fumbeni macho.
Ah, basi basi basi.
Fumbua tu mtu.
Ali, mashabiki tumeona kitendo ulichokifanya kwa Djigui Diarra na kuna andiko liliandika Instagram namna ambavyo alipambania timu.
Fumbua mtu kakimbia.
Yeah.
Mipango kuwashirikisha mashabiki wote sasa ambao huwa wanahudhuria uwanjani iko vipi?
Yeah. Mechi ya Fountain Gate ambayo itakuwa ni tarehe 4. Nitangaze tu rasmi kutokea leo. Hii Diarra aliyookota hapa leo hii ni hela ya maji. Hii ni hela tu ya maji. Maokoto yenyewe atayapata tarehe 4 pale KMC. Kwa hiyo wanayanga wote, kama uko mkoani unataka kumuokotesha Diarra, mtafute mwanayanga mwenzako kwa Dar es Salaam, mwambie nenda uwanjani, kibunda ndo hicho. Tutaingia pale siku hiyo na shangazi kaja. Lile kubwa lile.
Sio vile vibegi tena.
Ah, sio kibegi. Shangazi kubwa lile, Jumaa tarehe ngapi itakuwa? Tarehe 4 inshallah. Watu watajaza pale. Diarra. Sisi wenyewe jana mmemsikia pia rais wa Yanga. Sisi wenyewe hatujui kama tulisajili goalkeeper au tumechukua mwanachama mwenzetu wa Yanga. Pengine tulivyozindua tawi Bamako Mali alienda kuchukua kadi. Maana yake half time Diarra, kuna move moja ilitokea hapo Rukushani kama mnakumbuka golini pale. Alivyotua alianguka vibaya. Ukiangalia ile clip. Kwa hiyo enka ile ikaanza kuvimba. Kwa hiyo tunaporudi vyumbani, daktari baada ya kumcheki wakajiridhisha kwamba huyu bwana hawezi kuendelea. Sasa Msheri akatoka na goalkeeper wa kocha wa goalkeeper kwenda kufanya warm up kwa ajili ya kuendelea. Lakini Diarra akatulia pale ndani, machozi akiwa wanamtoka kwenye kile kiti chake, akamwambia daktari, leteni hapa, wekeni dawa hizi kwa ajili ya kupunguza maumivu na uvimbe. Baada ya kuona kama dakika 10 hivi kashapata ganzi, akavaa socks, akapiga bandage za kutosha zile plaster, akavaa kiatu, akawaambia naenda kufa kwa ajili ya klabu hii Yanga Afrika. Ikihitajika damu itoke leo, damu yangu itatoka. Kwa hiyo alivyorudi Djigui Diarra akarudi mtu mwingine. Alikuwa tu hawezi kupiga mpira Afrika. Mliona Afrika ikitokea anamuita Baka. Lakini walivyokuwa wakija Waarabu wanamkuta Djigui Diarra amezidi kuongezeka. Ile hasira ile kama ilimuongeza mwili hivi. Kwa hiyo akaa pale anaenea goli zima.